Asante na heshima kubwa sana kwa wewe ambaye wakati huu unaifuatilia Voice Kitaa TV. Kiungo hatari, kiungo makini kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, Feisal Salum Fei Toto ameweka wazi na kusema kwamba yeye binafsi yuko tayari kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, na ni taarifa ambazo sasa hivi unafahamu kwamba kuna baadhi ya wachezaji mikataba yao inaenda mwishoni na klabu zinafanya jitihada za kuweza kuwaongezea mikataba baadhi ya wachezaji wao, lakini pia wametumia fursa kwa sababu ya ligi kuu ambayo sasa hivi imesimama. Feisal Salum Fei Toto ni miongoni mwa nyota ambao wanatajwa pia kwamba mikataba yao inaenda ukingoni ama inakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Iko vipi hii na vipi Simba Sports Club? Je, nafasi yake ama wao kule pia wanachukuliaje kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinazungumzwa? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufika na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo unakwepo, jiunge tu kwa kusubscribe. Asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, na tunaendelea kuweza kufahamishana ama kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa ujumla. Ni Jumapili tulivu, lakini pia wakati umetulia nyumbani unaendelea kuweza kuperuzi na unafikiwa na taarifa hizi kwa ukaribu zaidi. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao umeweka wazi kuhusiana na baadhi ya nyota ambao hao wamemaliza mikataba yao ama mikataba yao iko mwishoni, lakini pia wapo baadhi ya nyota ambao tayari wameshaanza kuweza ku renew ama kuweza ku saini mikataba mipya ama kuweza kurefusha mikataba yao ambayo imemalizika. Miongoni mwa wale ambao wamepewa mkataba mpya ni pamoja na Bernard Morrison ambaye huyo ni gumzo sana mjini. Amesaini mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia Young Africans na mkataba wake utaanza kufanya kazi baada ya msimu huu kuweza kumalizika, yani ndiko ambapo ataanza kuanza kuhesabiwa. Morrison ambaye alitoa Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili alisaini mkataba wa miezi 6 tu wa kuweza kuitumikia Young Africans. Na habari za ndani za klabu ya soka Young Africans ambazo zilielezwa na Hassani Bumbuli, mtaalamu mkuu idara ya habari na mawasiliano, alisema kuwa walimpa mkataba mfupi kwa sababu hawakuwa wanamfahamu na hawakuwa na uhakika kuhusiana na kiwango chake, na nafikiri pia walichukua tahadhari kuhusiana na yale ambayo yalishawahi kutokea kipindi cha nyuma kuweza kuwasaini baadhi ya nyota ambao walipewa mikataba mirefu na baadaye walikuja kuonekana hawana kitu ama si lolote si chochote, na baadaye walikuja kupata hasara pengine ama walikuja kuweza kupoteza muda na timu hiyo kushindwa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo anasema kwamba tulimpa mkataba muda mfupi kwa sababu tulikuwa tumfahamu, lakini hivi sasa amekwisha kuprove, hivyo tumeamua kuweza kumwongezea mkataba huo wa miaka miwili ambako ataendelea kuweza kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni alizungumza mtaalamu Hassani Bumbuli kuhusiana na Bernard Morrison. Sasa wakati jina la Bernard Morrison likitajwa ama akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye ameongezewa mkataba wa kuendelea kuweza kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani, kiungo mkabaji, kiungo fundi Feisal Salum Fei Toto ambaye anatajwa kujiunga na Simba Sports Club anasema kwamba yuko tayari kuweza kutua Simba iwapo wekundu hao wa Msimbazi atakaa meza moja na mabosi wake wa Jangwani kwa ajili ya kuweza kuzungumza ama kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo. Feisal Fei Toto amekuwepo kwenye kikosi hicho na alisajiliwa na klabu ya Young Africans katika msimu wa mwaka 2018 2019 alivyotokea katika klabu ya JKU ya visiwani Zenji pale azungumzia Zanzibar, kwa mkataba wa miaka miwili ambao unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu ama msimu huu utakapokuwa unaweza kumalizika. Habari kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba zinaeleza kuwa wanamhitaji kiungo huyo ili aweze kumpa changamoto Jonas Gerard Mkude ambaye amekuwa kwa sasa hivi hana mpinzani, lakini pia kuendelea kupata kwa majeruhi kwa Mzamiru Yassin Selembe pia kunafanya Jonas Gerard Mkude kuwa nafasi ya kwanza ama kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club, huku pia akitajwa Gerson Fraga ambaye pia kwa taarifa zilizopo kwamba mabosi wa Simba Sports Club wanamtema mchezaji huyo wa Kibrazil, hivyo kutakuwa na nafasi ama pengo hilo litaachwa na Jonas Gerard Mkude ambaye ameendelea kuweza kujitengeneza utawala wake binafsi. Amenukuliwa mmoja wa mtoa taarifa ambaye anasema kwamba tulimkosa mara ya kwanza, lakini safari hii tutafanya lolote ili kuweza kumpata. Kitu kizuri hana mkataba utakaomzuia kuweza kucheza kwetu. Tayari kuna watu wamepewa kazi ya kuweza kuzungumza naye, akikubali tu msimu ujao Faisali ni mali yetu, alizungumza mmoja wa vigogo kutoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Fei Toto baada ya kuweza kutafutwa ili kuweza kujua kuhusiana na hiki ambacho kinazungumziwa, lakini pia mkataba wake na klabu yake ya Yanga, amesema kwamba hawezi kuweka wazi kutokana ni siri yake pamoja na Yanga. Namnukuu hapa, anasema hivi: mkataba ni wangu mimi na Yanga, siwezi kuweka wazi, lakini timu yoyote itakayonihitaji siwezi kukataa kwenda. Timu yoyote itakayonihitaji lazima ijue itatakiwa kukaa meza moja na mabosi zangu, wakiniruhusu nitakwenda hata huko Simba. Ni Fei Toto ambaye amenukuliwa, lakini pia kwa mujibu wa taratibu ama kwa mujibu wa kanuni, mchezaji anavyobakiza mkataba wa miezi 6 ndani ya klabu ambayo anakuwa anaitumikia, anakuwa yupo huru kuweza kufanya mazungumzo ya awali na timu nyingine yote ambayo itaweza kuvutiwa naye ama ataona ni sahihi yeye kuweza kujiunga na timu hiyo. Kwa hiyo kwa taratibu ama kwa kanuni ambazo zipo, mchezaji anaruhusiwa. Kwa hiyo kwa Fei Toto na nyota wengine pia ni ruksa ama kwa kanuni pia zinaruhusu. Kwa hiyo hata kama taarifa hizi zinavyozungumzwa kuhusiana na Fei Toto, yuko huru kama ambavyo pia Antonio Nugaz aliweka wazi kuhusiana na hilo. Na hiyo pia ndo maana baadhi ya wachezaji wamekuwa wakipewa mikataba mirefu ili kuweza kuhofia kuwapoteza ndani ya muda mfupi. Hivyo Feisal Salum Fei Toto anaweza kufanya mazungumzo na timu yoyote, inaweza ikawa sio Simba, lakini inaweza pia kuwa timu nyingine. Wanaweza kuwa pia Young Africans wenyewe ambao wanaweza kaamua kuweza kufanya naye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumwongezea mkataba, ama wanaweza pia wakaamua kuweza kumuuza na vyote vinawezekana. Lakini pia kama Young Africans hawatampa mkataba mpya, maanake ni kwamba mchezaji akisajiliwa atakuwa amesajiliwa akiwa mchezaji huru. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho nafikiri Young Africans wanakikwepa, watatumia akili kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaweza kuwa. Kama watakubali kuweza kufanya mazungumzo na Simba Sports Club, maanake ni kwamba Fei Toto ataondoka Young Africans ama atasaini mkataba na timu nyingine akiwa bado yuko Young Africans, na Young Africans itafaidika tofauti na watakaposubiria mpaka mkataba utakapomalizika, manake mchezaji ataondoka akiwa yupo huru. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinatajwa na zinamhusisha Fei Toto na baadhi ya nyota wengine ambao pia wameendelea kuweza kutajwa. Dirisha kubwa la usajili bado halijafunguliwa, lakini timu zimetumia nafasi ama wakati huu ambako kuna mapumziko ya siku 30 kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim kuhusiana na tishio la ugonjwa wa corona. Hivyo timu zote zimevunja kambi zilizo nyingi kwa asilimia kubwa, wameweza kuvunja kambi zao, lakini pia ndo wakati ambao wameona ni mzuri kwa ajili ya kuweza kuongeza mikataba kwa wachezaji wao, kwa sababu hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Maanake ni kwamba kama ligi ingekuwa inaendelea bado wasingeweza kufanya hizi taratibu za kuweza kuongeza mikataba na nini, wangesubiria mpaka ligi itakapomalizika. Hivyo wameweza kutumia nafasi na baadhi ya nyota tayari wameshaanza kuongeza mikataba mipya kwa ajili ya kuweza kutumikia vikosi vyao. Kwa hiyo hima kama Young Africans watafanya basi watafaidika, lakini pia kama Simba Sports Club ambayo inatajwa kuweza kuhitaji huduma Feisal Salum Fei Toto, kama watafanikiwa kuweza kuinasa huenda wakaongeza kitu kwenye kikosi chao, kwa sababu pia ya aina ya mchezaji, lakini pia wakati ambao wanamhitaji mchezaji huyu, namzungumzia Fei Toto, umri wake bado unaruhusu, kijana bado mdogo umri, lakini pia soka bado analo na ana kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo ana sifa zote za kuweza kutumikia timu kubwa ama klabu yenye mashabiki wengi, na ndio hivyo inatajwa Simba Sports Club. Na tumemshuhudia Feisal Salum Fei Toto kwenye michezo mitatu mfululizo ambayo kocha Luc Eymael alimpa nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, namna ambavyo aliwaprove watu wrong kwamba bado anahitajika ama bado kile ambacho watu walikuwa wanasema kwamba kimepotea, amewaaminisha kwamba bado ana kiwango cha kuweza kucheza kwa uzuri zaidi. Una mtazamo gani? Karibu sana, yache maoni yako hapa, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi, ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. Vipi, big no ama big yes kwa Fei Toto kuweza kutoa mitaa ya Kariakoo na Msimbazi pale kwa mabingwa watetezi? Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Nikutakia wakati mwema.